Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2020, siku ya Jumanne katika juma la tatu la Kwaresima. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika tutafakari juu ya msamaha. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 18 aya ya 21 hadi ya 35. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 18 aya ya 21 hadi 35. Petro alimwendea Yesu akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Yesu akamwambia, sikwambii hata mara saba, bali hata 7 mara 70. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe, yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemwia dinari 100. Akamkamata, akamshika koo akisema, nilipe uiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka. Akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoililia ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliyoponisihi. Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhibika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa deni ile yote. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi, msipowasamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tuliosikia hivi punde. Leo ni siku ambayo kanisa linaendelea tafakari ya kipindi cha toba, ambapo leo tunamwona Mtume Petro akimuuliza Bwana wetu Yesu Kristo juu ya mara ngapi msamaha waweza tolewa kwa mtu aliyekosea, huku mwenyewe akitoa pendekezo akidhani kuwa kumsamehe mtu mara 7 atakuwa amefanya jambo kubwa sana, na hii ilitokana na kumezwa zaidi na mafundisho ya marabi wa Kiyahudi ambao walifundisha kuwa msamaha ni mara 3 tu na mara ya 4 mtu asisamehewe, kwa kufuata mafundisho kutoka kitabu cha Nabii Amosi. Rejea kitabu cha Amosi sura ya kwanza aya ya 3, aya ya 6, ya 9, ya 11 na 13, na sura ya pili aya ya kwanza, ya 4 na 6. Hiyo ilipelekea marabi kama Jose bin Yehuda na Jose bin Hamina kutilia mkazo msamaha mara 3, na hivyo ilimfanya Petro kuona kusema kusamehe mara 7 ameenda umbali mrefu, yaani mara 2 ongeza 1 na ya kile kilichokuwa kinafundishwa na marabi. Yesu anatoa jibu, samehe 7 mara 70, jawabu ambalo linaonesha msamaha hauna mipaka, hivyo si swala la idadi tu ya kusamehe. Kisha hapo Yesu anatoa mfano wa simulizi la mtumishi aliyesamehewa deni kubwa na bwana wake, Lakini yeye alishindwa kuonesha upendo ule wa msamaha kwa mdeni wake aliyekuwa anamdai kidogo, tofauti na kile alichokuwa anadaiwa na mdeni wake wa kwanza. Hivyo aliamua kumchukua mdeni wake na kumpeleka gerezani, na taarifa zikamfikia bwana yule aliyekuwa anamdai. Tukio hili laweza kutafakarisha hata sisi wa kizazi hiki kwa kujiuliza, je, ni mara ngapi tumeshindwa kusamehe wenzetu? Na je, ni mara ngapi tumetoa msamaha wenye masharti ndani yake, na hivyo ikatupelekea kusahau msamaha tuliopewa na Yesu msalabani? Na katika mfano huu, huyo mdeni wa kwanza ndiyo sisi, na wa pili ndio wale ambao tunawadai. Tunapotafakari, naomba tujifunze yafuatayo. Mosi, ni lazima tusamehe ili na sisi tusamehewe. Rejea Mathayo sura ya 6 aya ya 14 hadi ya 15. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi, na msipowasamehe basi vivyo hivyo nanyi hamtasamehewa. Hivyo wapendwa wa Kristo wenzangu, tunaalikwa daima kutoa msamaha kwa wenzetu, kwa kuwa nasi tunamkosa Mungu na hivyo yeye anatusamehe. Pili, msamaha huakisi asili ya Yesu mwenyewe tunayemfuata. Yesu akiwa msalabani aliwasamehe watesi wake. Rejea Injili ya Luka sura ya 23 aya ya 34. Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Tabia hii ya Yesu imeonekana katika utume wake wote, hasa anaposisitiza kuwaombea na kuwapenda adui zetu. Rejea Mathayo sura ya 5 aya 43 hadi 44. Hivyo tunapowasamehe wenzetu, watu wataona sura ya Mungu inayoakisiwa katika sura zetu. Tatu, msamaha ni dawa kwa nafsi zetu inayohitaji neema ya Mungu. Tukisamehe tunajiponya wenyewe, lakini vile vile tunahitaji neema ya Mungu ili tuweze kusamehe wenzetu, kwa sababu ni rahisi zaidi kuzungumza juu ya msamaha, lakini ni ngumu sana kutoa msamaha na kuwasamehe wenzetu mara nyingi. Hivyo twapasika kumwomba Kristo atujalie neema ya kusamehe hata katika ugumu. Basi tusamehe kwa ajili ya Kristo mwenyewe atutiae nguvu. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Benobili Kisaka wa Jimbo Katoliki la Iringa, nisomaye mwaka wa pili wa teolojia katika seminari ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Tumsifu Yesu Kristo.